Uhali gani mwanafamilia wa Bignews TV. Sasa ikumbukwe ya kwamba Marioo alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa baada ya kukaribisha mwaka 2025 wameupokea kinamna yake au kiutofauti pamoja na mpenzi wake Paula, na wawili hawa bwana, anaonekana mahusiano yao yanazidi kunoga kadri siku zinavyozidi kwenda, na hii imejidhihirisha kabisa baada ya wawili hao walivyopokea mwaka baada ya msanii Marioo akiwa anafanya performance, na baadaye bidada Paula alikuja kutokea kunako jukwaa na kupeana makisi kama yote na vitu kama hivyo. Kwa hiyo msanii huyo Marioo niweze kusema kwamba kwa namna ambavyo amekaribisha mwaka 2025 huenda ikazidi kuwa neema kwake na ikazidi kuwa neema kwa bidada Paula baada ya wawili hawa kuonekana wanazidi kupendana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunavyojua mahusiano ya wasanii mara nyingi huwa yanakuwaga na ukomo mfupi sana, yani huwa hayakai muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa Marioo pamoja na Paula tunaweza kuwapa pongezi kwa namna ambavyo wanavyozidi kuonyeshana upendo wa hali ya juu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huenda kitu hiki kikawa tija kwa mwanamuziki Marioo kutengeneza hit song nyingi baada ya kuwa katika furaha ya mahusiano, hususan na ni mahusiano pamoja na mpenzi wake Paula ambao wamebahatika kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo hawa ni wazazi pia, ukiachana na sanaa ambazo wanazifanya. Lakini pia mwanamuziki Marioo, kwa sababu gani tumesema huenda ukazidi kuwa mwaka wa neema kwake 2025 katika swala zima la sanaa yake. Hii naweza kusema kwamba ni kutokana na kuwa na furaha. Mara nyingi sana nakwambia mtu akiwa katika furaha hutengeneza kitu bora. Kwa hiyo kama Marioo endapo akiwa katika furaha huenda akatengeneza kitu bora zaidi ya kile ambacho amekuwa akikitengeneza, kwa sababu anakuwa anakifanya huku akiwa hana stress ya aina yoyote na inayohusiana na masuala mazima ya kimahusiano. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Marioo amekuwa msanii ambaye akitengeneza hit song kila muda, na hii naweza kusema kwamba mwaka 2024 Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao ukiweka katika listi ambao umefanya vizuri huwezi kosa kumtaja Marioo kutokana na hit song nyingi ambazo amezifanya, na ikumbuke kwamba alishatoa album na albamu hiyo ameshirikisha wasanii wengi ambao kama Alikiba, Harmonize na wengine wengi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba.